Nairobi.
Wanajeshi hii leo wamemuaga mkuu wao Jenerali Francis Ogolla kwenye hafla ya kijeshi ambayo iliyofana sana katika uwanja wa michezo wa Ulinzi. Maelfu ya wanajeshi kutoka vikosi vyote vitatu vya jeshi walihudhuria hafla hiyo ambayo iliyofanyika kwa muda wa saa 3 iliyohusisha shughuli mbalimbali za kumpa Jenerali Ogolla taadhima ya mwisho. Mwanahabari David Muthoka anachora taswira kamili ya jinsi wanajeshi walivyompa mkuu wao mkono wa buriani, haswa ikizingatiwa kwamba Jenerali Ogolla ndiye mkuu wa kwanza wa jeshi kupoteza maisha akiwa afisini.
Safari ya mwisho ya mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla ilianzia katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Mashujaa kwenye barabara ya Raila Odinga leo adhuhuri. Saa 7 kamili mwili wa Jenerali Ogolla uliwasili kwenye uwanja wa michezo wa Ulinzi ambapo familia ya Jenerali Ogolla akiwemo mkewe Aileen Ogolla, serikali nzima ikiongozwa na Rais William Ruto na maelfu ya wanajeshi walikuwa tayari wamekongamana kumwaga kijeshi Jenerali Ogolla. Mwili huo uliokuwa kwenye jeneza lililokuwa limevikwa bendera ya taifa na uliokuwa umebebwa na gari maalum la kubeba silaha ulizungushwa uwanja mzima ili kuwapa waliohudhuria hafla hii fursa ya kipekee ya kumpa Jenerali Ogolla heshima za mwisho. Kwa wanajeshi wote, hii ilimaanisha kusimama tisti na wima na kupiga saluti wakati wote gari hili lilikuwa likizungusha mwili wake Jenerali Ogolla. Mwili huu ulipomaliza kuzungushwa, ulitolewa kwenye gari na kuwekwa kwenye rukwama spesheli iliyovutwa na kusindikizwa tu na maafisa wa cheo cha meja jenerali katikati ya gwaride la heshima hadi kwenye hema la kanisa ambapo makasisi, wanakwaya na familia nzima ya Jenerali Ogolla ilipokuwa imeketi. Chini ya hema hili, jeneza la Ogolla liliwekelewa viatu vya zipu vya kivita, upanga wake na kofia yake ya kazi. Hapa ibada ikaanza na kumwacha mkewe Ogolla, Aileen Ogolla, akitaabika kuzuia machozi, ishara kwamba uchungu wa Jenerali Ogolla aujuaye mkewe. Baadaye hotuba kuhusu Jenerali Ogolla zilitolewa.
Right now, Mzee is wearing the uniform he donned for number one functions, but tomorrow we'll be wrapping him in the sheets. We'll extract him from the casket and lay him in the ground so that he can return to us dust as quickly as possible, just the way he wanted it, and just following the man he admired the most, Jesus Christ.
Kisha ikaingia raundi nyingine ya kumpa Jenerali Ogolla taadhima za mwisho. Hii ilihusisha kimya cha sekunde 60. Aidha, ilihusisha mizinga 19 iliyofyatuliwa moja baada ya nyingine. Kisha ndege nne zilipita kwenye anga ya uwanja wa michezo wa Ulinzi wa Lang'ata, moja ikiwa imewachwa nyuma na hatimaye kutokomea kwenye upande wa kutua kwa jua, kumaanisha mwanajeshi mwanahewa wa ngazi ya juu kama Jenerali Ogolla alikuwa ameondoka asirudi tena. Saa 10 kamili wimbo wa taifa ulichezwa kufunga hafla na kuashiria kuondoka kwa mwili wa Jenerali Ogolla atakayezikwa nyumbani kwake Siaya Jumapili. Na jinsi mwili wake Jenerali Francis Ogolla ulivyoingia katika uga huu wa Ulinzi ndivyo ulivyoondoka, ila kumbukumbu yake itasalia daima dawamu nyoyoni za kila afisa aliyetangamana naye na vilevile familia yake. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, hafla ya kumpa heshima aliyekuwa mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Francis Ogolla ilisheheni jumbe za rambirambi na vilevile.